Majina yangu naitwa Wilson Massawe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata neema ya kusimama mbele ya mtakatifu asubuhi ya leo, jioni ya leo, usiku wa leo. Ila pia napenda kushukuru Mungu uongozi wa kanisa hili, brother. Mungu akubariki sana kwa kutupokea kusanyika mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote ndani ya huduma hii na kanisa hili, pia na watumishi wa Mungu ambao wamekubali kuacha muda wao kufika mahali hapa. Mungu azidi kuwabariki na wote ambao tumeshiriki kwa pamoja mahali hapa. Haleluya. Sitakuwa na dakika nyingi sana kwa sababu ya muda. Mungu akubariki sana Brother Ambwene. Akubariki sana kwa ajili ya ujumbe, chanzo, upendo. Kwa hiyo nitasoma andiko moja tu, alafu mengine kama maandiko mengine kama utakuwa unaweza kuandika haraka haraka wakati tuna flow basi utakuwa unaandika, lakini nitasoma andiko moja tu. Mtumishi Ambwene amezungumza swala la upendo, ndicho ambacho alichokusudiwa leo kufundisha na kuzungumza. Na mimi nimepewa nizungumzie eneo la nia ya Kristo, na mtumishi wa Mungu hapa Mwinjilisti Daniel nimesikia kwamba amepewa azungumzie eneo la umoja katika mwili wa Kristo, upendo wa Kristo, nia ya Kristo, umoja wa Kristo. Haleluya. Kwenye kila ambacho kitachozungumzwa hapa ndiyo kuna nguvu ya kile ambacho tutakiomba baadaye mtumishi wa Mungu ataposimama. Haleluya. Ndio sehemu ambayo tutapata nguvu yetu ya kusimama hapa na kuomba juu ya kanisa la Tanzania, juu ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwa sekunde 30 mshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake jioni ya leo. Sekunde 30. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru kwa ajili ya kukutana mahali hapa tena. Ni wakati mwingine baada ya mnenaji wa kwanza kuzungumzia swala la upendo, upendo wako ambao ni chanzo. Sasa naenda kuzungumzia swala la nia ya Kristo, akili ya Kristo, akili ya Mungu. Neema yako ikalizidi kuniwezesha, neno lako likafanye kuwa nuru na uzima ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi yetu, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Taomba mtumishi Zoravo, Anointed Zoravo, unisomee mstari mmoja wa Ezekiel 22 mstari wa 30. Ezekiel 22 mstari wa 30. Ezekiel 22 mstari wa 30. Alafu chochote ambacho kitafuata baada ya hapo nadhani utaandika. Nitazungumza kwa muda mfupi sana ili mambo mengine yaweze kuendelea. Haleluya. Ezekiel 22:30 tafadhali, karibu. Mic hiyo chini. Yes.
22:30.
30, yes.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mtu mzuri. Mungu anazungumza kupitia nabii Ezekiel kwamba nami nikaangalia tafute mtu wa kunijengea boma. Ukisoma tafasiri mbalimbali kile ambacho Mungu anazungumza kwenye Ezekiel 22 mstari wa 30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayenitengenezea boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Ukisoma tafasiri za Biblia tofauti tofauti zinazungumza lugha ambayo inaeleweka kwa urahisi zaidi. Mungu anasema nami nikatafuta mtu atakayenijengea ukuta wa haki na kusimama mbele zangu. Haleluya. Zinasema nami nikatafuta, Mungu anazungumza kwenye Ezekiel 22 mstari wa 30, nami nikatafuta mtu mmoja wa kunijengea ukuta wa haki ili aweze kusimama mbele yangu, ili aweze kufanya jambo juu ya nchi.
Kwa hiyo kwenye kusikiliza kile ambacho nitakachozungumza kwa muda mfupi, hii Ezekiel 22:30 kunijengea boma, tafasiri halisi inasema, nami nikatafuta mtu wa kunijengea ukuta wa haki ili aweze kusimama mbele yangu, mimi Mungu nifanye jambo fulani. Tusimamie hapo, tutaenda mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba ni kawaida ya Mungu tokea Agano la Kale, akitaka kuzungumza na watu wake huwa anawakusanya sehemu moja, anawatenga huko walipo, alafu anawakusanya sehemu moja. Katikati ya kusanyiko lake Mungu huaga anazungumza, anatoa maelekezo nini kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata shuhuda mbalimbali, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Kuna wengine wakipewa hata microphone hapa, hata kama sio watumishi wa Mungu, watasema kitu hichi hichi juu ya kanisa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka upendo, nia ya Kristo na umoja wa Kristo juu ya kanisa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumza Mungu kwenye Ezekiel 22:30, nami nikatafuta mtu wa kujenga ukuta wa haki ili aweze kusimama mbele yangu, mimi Mungu nifanye jambo fulani. Hatuwezi tukaelewa vizuri mpaka turuhusu maandiko mengine ya tafasiri. Kujenga ukuta wa haki na kusimama mbele za Mungu ili Mungu afanye jambo fulani, maana yake ni nini? Haleluya. Tunajua tafasiri ya neno haki ni kutokuwa na hatia. Haki ni kutokuwa na nini? Na hatia. Lakini mtu mwenye haki ni mtu wa namna gani? Tunapaswa kuelewa kwenye fahamu zetu. Nikisoma Biblia, Mwanzo, andika, utasoma nyumbani. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 6. Mwanzo 15 mstari wa 6, utasoma nyumbani. Inasema Ibrahimu akamwamini Mungu, Mungu akamhesabia kuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukuta wa haki au mtu kuwa mwenye haki machoni pa Mungu, kutokuwa na hatia machoni pa Mungu, ni mtu ambaye moyo wake unamwamini nani? Mungu. Ibrahimu alimwamini Mungu, Mungu akamhesabia kuwa mwenye haki. Unaweza ukasoma kwenye Agano la Kale ukaona kuna watumishi wa Mungu ambao kwa lugha ya kisasa ya vijana wasema kuna watumishi wa Mungu wengi sana walizingua kwenye Agano la Kale, si ndio? Lakini kwa nini Mungu alikuwa anawaona kwamba ni vyombo vyenye kufaa machoni pake? Kwa sababu mioyo yao, hata kama udhaifu wa kibinadamu ulikuwa unaendelea kwenye maisha yao, mioyo yao iliendelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio mwimbaji wala sio mwanamuziki. Mimi ni mtumishi wa Mungu tu, ila napenda waimbaji na wanamuziki, ndio maana napenda kukaa nao karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akamwamini Mungu akahesabiwa kuwa mwenye haki. Yaani akaondolewa hatia na akapewa kibali cha kusimama mbele ya Mungu na kuzungumza chochote kile, na Mungu akamuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtume Paulo amekuja kuongea kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na 10. Andika, utasoma nyumbani. Warumi 10 mstari wa 9 na 10. Paulo anazungumza habari ya mtu huamini moyoni na kuhesabiwa haki. Imani inapaswa kutangulia, imani juu ya Mungu, imani juu ya Kristo ndiyo inatengeneza mazingira ya mtu kujenga ukuta wa haki ambao huyo mtu atakapoomba lolote lile au kutamka lolote lile, Mungu afanye jambo fulani. Imani ya mtu kwa Mungu ndiyo inatangulia, inatengeneza ukuta wa haki wa kumwezesha yule anayeomba aweze kujibiwa au kusikika machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani yangu mpendwa, imani yako ipo kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Imani yetu ikiwa kwa Kristo, ikiwa kwa Mungu, kuna mazingira ya haki tunayatengeneza, kuna ukuta wa haki tunautengeneza ambao unatuwezesha chochote tunachokiomba na kukitangaza na kukiamuru, Mungu inamlazimu afanye, kwa sababu ameuona ukuta wa haki. Na huu ukuta wa haki unatokana na imani yetu sisi dhidi ya huyo Mungu.
Mtumishi Bela aliposema kwamba ameona, mimi ni mmoja kati ya watumishi aliowashirikisha. Haleluya. Mtumishi, nimeona msalaba, nikaona nini, akajielezea pale. Haleluya. Nikaona watu wanagombana, nikaona msalaba na nini na nini. Kilichosababisha sisi tukafanyika kuwa wenye haki machoni pa Mungu ni neema ya Kristo. Ni kazi kamilifu ya kidhabihu. Nasema kazi kamilifu ya kidhabihu kwa sababu nje ya hiyo kazi hakuna ukamilifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa siku hizi watu wanamuona Yesu kama alizimia labda. Kwenye makanisa sasa hivi sisi watumishi wa Mungu kuna muda tunamuona kama Yesu alizimia kufaga. Kwa nini? Tunapotengeneza mazingira ya matendo yetu au tufanye kitu fulani, kuweka condition fulani ili Mungu afanye, tunafuta ile kazi kamilifu ya kidhabihu ilifanyika mara moja miaka 2000 iliyopita. Na ndipo nguvu ya kanisa ilipo. Tunapotengeneza mazingira kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukitoa hichi, ukifanya hichi, ndipo Mungu atajibu. Tunamfanya Kristo kwamba ile kazi aliyoijia hajafanya chochote kile. Tunafuta ile kazi kamilifu ya kidhabihu aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta wa haki unajengwa kwa moyo wa mtu mwenye imani dhidi ya Mungu. Ndio unampa mtu kibali maombi yake, hata kama ataomba kwa nusu saa, maombi yake yajibiwe, yapate kibali machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Ibrahimu, huyu Ibrahimu tumzungumzie leo. Ibrahimu ukisoma kwenye Mwanzo, andika utasoma nyumbani. Ibrahimu Mwanzo sura ya 19 mstari wa 29. Mwanzo 19 mstari wa 29. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamuokoa ndugu yake Lutu na uharibifu wa moto kule Sodoma na Gomora. Mungu alifanya kwa Lutu kwa sababu Ibrahimu aliomba. Halo? Mungu akamkumbuka Ibrahimu. Ibrahimu alinegotiate na Mungu. Mungu ilimlazimu afanye kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nini? Kwa lugha rahisi, imani ni namna ya huyu au yule au mimi, namna anavyoitikia sauti ya Mungu. Ndio maana imani. Bwana Yesu asifiwe. Ina tafasiri nyingi, ina tafasiri nyingi. Ziko tafasiri nyingi sana. Mimi nimekupa tu yangu moja leo hiyo. Maana walokole wengi huuliza imani nini? Waebrania 11. Bwana Yesu asifiwe. Na wanakariri wana flow kweli, utafikiri ndio wamemaliza kila kitu. Ila kuna tafasiri nyingi. Sio muda wa kuchambua maandiko sasa hivi, siku nyingine. Lakini kwa tafasiri ambayo mimi nazungumza sasa hivi, imani ni kiwango chako cha wewe kuitika sauti ya Mungu. Naweza nikasema Bela, una imani, umeitika sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu maombi yake na namna alivyozungumza na Mungu, kwa kuwa alikuwa anamwamini Mungu na alikuwa amefanyika kuwa haki machoni pa Mungu, Mungu ilimlazimu amuokoe ndugu yake Lutu na familia yake. Ni kwa sababu ya mtu mmoja mwenye haki alisimama siku moja akaomba juu ya taifa la Sodoma na Gomora. Ezekieli hapa 22, Mungu anasema yuko wapi? Akatafuta hata mtu mmoja atakayemjengea ukuta wa haki ili Mungu afanye jambo fulani, lakini hakuona hata mmoja. Ukiangalia hii Ezekieli 22, ukisoma vizuri kuanzia mstari wa kwanza, sio viongozi, sio watumishi wa Mungu, sio manabii, sio raia, kila mtu alikuwa ana operate kwa hila, jeuri, kiburi, damu ilimwagika kuna hilo taifa. Manabii wakawa wanatabiri mambo ya uongo, wakamwacha Mungu. Soma vizuri Ezekieli 22. Walimwacha Mungu, udanganyifu kawa mwingi sana. Viongozi wa serikali wakawa wanatenda mambo kwa hila, wananchi nao kwa mambo kwa hila. Mungu akasema hapana, nani huyu atakayejenga ukuta wa haki ili kupitia yeye mmoja mimi niiponye nchi, nifanye jambo juu ya nchi? Biblia inasema hakuona hata mmoja.
Somo nalofundisha ni nia ya Kristo, ni akili ya Kristo. Msitoke hapo.